Alionekana mwanadada anayefahamika kwa jina la Doreen akiwa yuko mbele ya mganga amekalia kipande cha ngozi cha mnyama anayefahamika kama fisi, huku akiwa mwenye wasiwasi mwingi sana usoni. Alionekana mganga akiwa anafanya yake na manyanga yake, huku ashike kibuyu, mara ashike kile, mara kukiachia, kisha anatikisa kichwa chake kwa mbwembwe na macho akiwa amefumba kama mtu anayesikiliza utamu wa bao la asubuhi kutoka kwa mwenza wake. Mganga anamaliza kufanya mbwembwe zake, kisha anapiga chafya moja kubwa, na kabla hajakaa sawa ananusa kibuyu kingine kidogo cheusi na kuanza kupiga chafya tatu za mfululizo mpaka mate akawa anamrukia rukia bibia Doreen usoni. Doreen alijikaza japo kwa uso alionekana kabisa hakufurahia lile swala, lakini ilimbidi atulie maana utulivu wake ndio tiba yake. Simulizi yetu bwana inaitwa Mimba ya Maajabu. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi mashuhuri sana anaitwa Amani H. Kigoe. Msimulizi wako ni mimi Dada G kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Zilikuwa ni chafya za mfululizo zilizomfanya mganga ashindwe kujizuia na kubana makalio yake na kujikuta akishusha mashuzi ya haja yaliyofuatana kiasi cha kutoa sauti kama honi ya treni ya Tabora inayoingia stesheni ya Itigi. Doreen hakuwa na jinsi zaidi ya kuvumilia tu, huku akiwa anakunja uso wake kwa shida alizokuwa anakumbana nazo kwenye matundu ya pua yake. Mganga alitulia kisha akaanza kufungafunga dawa za mitishamba kwenye baadhi ya vikaratasi na kumkabidhi bibia Doreen na kumpa maelekezo ya kila dawa. Hii sasa utatakiwa kuweka kwenye maji ya kuoga, yaani unaweka kila siku unapoamka na kabla ya kufanya kitu chochote kile. Akiwa anamkabidhi kikaratasi kilichofungwa vizuri mkononi. Doreen alikipokea na kukitazama vyema kisha akakiweka kwenye pochi yake na kutulia kusubiria kikaratasi kingine ambacho mganga alikuwa anakimalizia kukifunga vyema huku akiwa anaimba imba nyimbo zake za kilugha. Alipomaliza mganga kukifunga, alimtazama Doreen usoni na kumkabidhi kwa utulivu mkubwa sana, na huku akishusha pumzi ndefu na kutengeneza umakini na usikivu. Hii utatakiwa kumwekea mume wako kwenye chakula. Nisikilize kwa makini. Hakikisha inachanganyikana vizuri na chakula na ale. Na utatakiwa umpatie hii ale kwa siku 7 bila kuruka hata siku moja. Mganga alisisitiza huku akiwa anaiachia hiyo karatasi itue mikononi mwa Doreen. Doreen alipokea na kuitazama vyema asije kichanganya na ile dawa aliyopewa mara ya kwanza. Lakini dawa zote zilikuwa zina alama zake, yani kila karatasi ilikuwa iko tofauti kwa kupewa herufi. Doreen aliweka kwenye pochi yake, alipokea tena dawa nyingine mbili na kupewa pia masharti ya hizo dawa na masharti ya yeye jinsi atavyoenda kuzitumia. Hutakiwi kukutana na mumeo ndani ya siku 7 ambazo unampatia mumeo hiyo dawa. Na baada ya kumaliza hizo siku 7 ndipo unatakiwa kukutana na mmeo. Na baada ya hapo matokeo yake wewe mwenyewe utaniambia. Mganga aliendelea kusisitiza na Doreen alionekana kusikiliza kwa makini huku akiwa hataki kukosea neno ama herufi yoyote iliyotoka kwenye kinywa cha huyo mganga. Hiyo irizi niliyokupa nilikwambia utakwenda kuichimbia katikati ya uwanja wa nyumba yako usiku wa manane, unakumbuka? Mganga alimuuliza Doreen huku akiwa anamtazama usoni kupima uelewa wake na usikivu wake. Ndiyo baba, nakumbuka. Doreen alijibu na kujiamini. Hebu itoe unionyeshe, mganga alizungumza. Doreen alifungua pochi yake na kuitoa irizi yenyewe nyekundu na kumuonyesha mganga huku akiwa anamtazama kwa makini, maana alihisi kama mganga amekosa kumwamini. Na hisi alijua kama mganga haelewi jinsi gani Doreen alikuwa na hamu ya kubeba ujauzito kwanza kabla ya kupata mtoto. Na alihisi kama mganga angejua shida yake kubwa, Doreen ni mimba na baadaye ndio kupata mtoto, basi asingemtilia shaka kwenye kufuatilia maagizo aliyokuwa amepatiwa. Yaani hata kama mganga angetoa masharti magumu kiasi gani, basi Doreen angesikiliza kwa makini na angeyaweza kwa jinsi alivyojawa na shida. Sawa, hiyo ndio yenyewe, mganga alijibu akiwa anatikisa kichwa na kuhakikisha kweli Doreen anasikiliza kwa makini. Doreen alipoona mganga amethibitisha kwamba yuko makini, alichukua irizi yake na kuitia tena kwenye pochi yake huku akikaa vizuri na kumsikiliza mganga anataka kuzungumza nini. Sasa hiyo irizi Ukishaichimbia tu kwenye uwanja wa nyumba yenu, hapo umekuwa umeweka agano na mizimu. Mizimu ambayo itakuwa inakushughulikia tatizo lako mpaka utakapojifungua na kupata huyo mtoto wako, ndipo agano hilo litakapokwisha na kuruhusiwa wewe kuishi maisha ambayo unayataka. Binti, sijui umenielewa? Mganga aliuliza kwa msisitizo huku akiwa anamtazama kwa makini sana Doreen. Ndiyo, nimekuelewa babu. Doreen alijibu huku akionekana kuwa na chembechembe za hofu moyoni mwake. Na kusisitiza, wakati wa kuichimba hiyo dawa unatakiwa uwe uchi wa mnyama, usiwe na nguo hata moja mwilini. Babu alisisitiza na kumfanya Doreen atulie na kumsikiliza kwa makini. Nadhani umenielewa vizuri. Sasa, masharti ya hilo agano ni hivi: hutakiwi kuhama kwenye hiyo nyumba pindi tu unapochimbia hiyo hirizi mpaka utakapojifungua. Na kama unataka kuhama, ni bora usiichimbie kwanza hiyo hirizi ili uende kuichimbia kwenye nyumba ambayo utahamia. Mganga aliendelea kutoa maelezo. Doreen alikuwa yuko makini akimsikiliza mganga, utasema masikio ya mpelelezi aliyekuwa anafuatilia maongezi ya majangili waliokuwa wanapanga kupindua nchi. Babu, babu, kama ikitokea nimehama na tayari nimeshaichimbia, itakuwaje? Doreen aliuliza kutaka kujua nini kitamkuta kama akikosea hilo sharti. Mganga alicheka kwanza huku akimtazama Doreen kwa makini, kisha akatulia na kumtazama huku akitengeneza koo lake likae vizuri sana na kuzungumza. Sitegemei kama utafanya huo upuuzi, na endapo utakapofanya basi ujue utalipia kwa kafara, na ni kafara kubwa sana. Mganga alimaliza na kumpa ishara Doreen ya kwamba aondoke. Doreen alionekana kama bado anataka kujua zaidi juu ya hilo swala, lakini mganga alikuwa ameshamaliza muda wake na yeye, na akawa anampa ishara ya kutoka nje ili mizimu ianze kuwasikiliza wengine. Doreen hakuwa na jinsi zaidi ya kunyanyuka na kutoka nje akiwa na pochi yake, huku usoni akiwa na matumaini makubwa sana ya kwenda kufanikiwa kwenye suala lake la kupata mimba. Alikuwa ni muhanga kama walivyo wahanga wengine waliokuwa kwenye ndoa bila kupata ujauzito, na alikuwa anasumbuliwa sana na ndugu wa mume wake sambamba na ndugu zake. Hasa hasa alikuwa anasumbuliwa sana mama yake mzazi, alikuwa anamlalamikia kila siku kwa nini amletei mjukuu awe anacheza nao, na wakati Mungu alimjalia mtoto mmoja tu kwenye uzao wake. Kilikuwa ni kivumbi kwa Doreen, maana mama yake ndiyo alikuwa anaongoza kwenye madai ya mtoto, na akidai kwamba Mungu alishampokonya mume wake na akamwachia faraja yake pekee ambaye ndio yeye Doreen. Lakini yeye Doreen hataki kuongeza mtoto mwingine kwenye familia ili yeye aweze kuitwa bibi. Doreen alikuwa ananyanyasika sana kutoka kwa mama yake, mpaka kuna muda mwingine alikuwa anakosana naye na kumchukia kabisa. Usumbufu alikuwa anaupata Doreen kutoka kwa mama yake ulikuwa ni zaidi ya ule usumbufu aliokuwa anaupata kutoka kwa wifi zake na wakwe zake. Lakini kitu pekee kilichokuwa kinampa nguvu Doreen ni mume wake, Bwana Freddy. Yeye alikuwa hana tatizo na muda mwingi alikuwa anamfariji na kumtia mkewe moyo kwamba ipo siku Mungu atasikia kilio chao na watawajalia mtoto. Freddy hakuwa na shida kabisa licha ya kuishi na Doreen kwenye ndoa kwa miaka takriban 5 bila yeye kupata mtoto. Sasa ukichanganya hayo yote yalikuwa nyuma ya Doreen, ndio kisa cha kumfanya sasa yeye kutafuta mganga na kwenda kuomba msaada, maana alishahangaika kwenye mahospitali kibao sambamba na makanisa na misikiti, lakini hakuwahi kufanikia. Alishaombewa na hao manabii unaowafahamu, lakini wapi? Hakuna maombi wala dua iliyofua dafu kwenye tumbo lake na kusaidia kupandikiza hata mimba ya kutoka. Doreen alitoka kwenye chumba cha mganga huku akiwa anatembea kwa matumaini na akiamini kabisa kwamba safari hii jambo lake linakwenda kupata ufumbuzi yakinifu. Alitembea hadi kwenye gari yake moja ya kifahari aina ya Range na kufungua mlango huku akitanguliza pochi yake ama mkoba wake, na kisha yeye mwenyewe akaingia na kukaa kwenye usukani. Alishusha pumzi na kutazama nje ya ile nyumba ya mganga iliyokuwa imejaliwa na watu waliokuwa na shida zao, na wengi wao walionekana kutoka mjini na magari yao. Magari yalikuwa ya kutosha kwenye uwanja wa huyo mganga, na walionekana watu wakubwa kubwa na wengine walikuwa ni viongozi wa serikali walikuwa wamefika kwenye eneo hilo. Ambaye alikuwa ni waziri wao wa elimu akiwa anaingia kwa mganga. Na kilikuwa kipindi cha kuelekea masuala ya uchaguzi. Kisha akageukia kiti cha kushoto kwake ambapo alionekana msichana mmoja mrembo mzuri sana amelala hajitambui na koroma.
Kwa kweli sio swala la kushangaza ukiambiwa msichana mrembo amelala na koroma. Kwani kuna ajabu gani hapo? Si ni kawaida kwa mwanadamu kulala na kukoroma? Basi msichana huyo anafahamika kwa jina la Betty. Betty alikuwa amelala akikoroma na alikuwa kwenye hilo gari takriban masaa 4 akimsubiria shoga yake aliyekuwa yuko ndani kwa mganga. Betty ndio shoga yake wa karibu sana na Doreen, na ndio huyo huyo aliyemtafutia huyu mganga na kumsisitiza ya kwamba atamsaidia, maana ameshawasaidia watu wengi sana na wengine ni ndugu zake Betty. Doreen hakuwa na jinsi zaidi ya kumsikiliza shoga yake, na kwa sababu alikuwa anamwamini sana, ilibidi amsikilize na kwenda kujionea mwenyewe. Kwa jinsi alivyopokelewa na kusikilizwa na mganga, alijikuta anaanza kuamini maneno ya shoga yake na kufurahia moyoni mwake. Na hata alipofika na kukaa kwenye kiti na kumtazama akiwa amelala, alijikuta akifurahi na kutabasamu. Betty, we Betty, Betty. Doreen aliita akiwa anamtikisa Betty na kumshika bega lake. Betty alishtuka kutoka usingizini na kukaa vizuri kwenye kiti huku akiwa anamshangaa Doreen usoni. Vipi, umeshamaliza? Betty aliuliza akiwa bado na wingi la usingizi. Ndiyo, nimeshamaliza shoga yangu, Doreen alijibu akiwa anatabasamu. Okay, umefanikisha? Betty aliuliza swali lingine huku akiwa anafikicha fikicha macho yake yaliyojaa usingizi. Ndiyo, nimefanikisha na kila kitu nimeshamaliza. Hapa kilichobakia ni mimi tu, Doreen alijibu akiwa anachomeka funguo ya gari kwenye switch. Betty alimtazama Doreen huku akiwa anapiga mihayo kuashiria uchovu na usingizi, huku akiwa anakaa vizuri na kufunga mkanda wa siti vyema tayari kwa ajili ya safari. Ehe, baada ya hapa, Betty aliuliza. Na kupeleka kwako, Doreen alijibu akiwa anatabasamu huku akiruhusu gari yake kuondoka. We mshenzi, una wazimu eh? Betty aliuliza huku akiwa anamshangaa Doreen, maana aliona kama anamtania. Ilimbidi Doreen aanze kucheka huku gari ikiwa ipo barabarani na mwendokasi wa maana, na huku nje yalionekana mazingira ya mapori na vichaka kila walipokuwa wanapita, kuashiria kwamba walikuwa wamekwenda kijijini sana. Nakutania bana shoga yangu, hapa moja kwa moja kwenda kula bata, then tunakwenda kufanya shopping kama tulivyokubaliana, Doreen alizungumza akiwa anatabasamu na macho yakiwa mbele, huku mikono yake ikiwa imeshikilia usukani kisawasawa. Betty alimtazama Doreen kisha alijikuta anatabasamu na kucheka, na safari ikaendelea kurudi mjini, na kila mmoja alionekana kuwa na furaha mno. Doreen alionekana kuwa na furaha sana, na furaha yake ilionyesha kabisa kwamba ana matumaini makubwa na dawa alizopewa na mganga, na aliamini hivyo kwa sababu alimwamini sana Betty kwamba hawezi kumpeleka kwenye uganga wa kutapeli. Kiufupi wote walikuwa wenye furaha, maana hata Becky alikuwa anateseka sana jinsi anavyoona shoga yake anavyonyanyasika na kukosa raha kila siku sababu ya kukosa mtoto. Kwa hiyo aliona tatizo la Doreen kama la kwake, ndio maana akaamua kulishughulikia bila shaka. Kweli walifika mjini na kwenda kula bata. Ilikuwa ni mtu na shoga yake, na baada ya kula kitu roho inapenda, walikwenda kufanya shopping ya vitu mbalimbali, na vingi vilikuwa vya Betty ambavyo alimwomba shoga yake kama msaada. Doreen hakuwa na iana, alimnunulia Betty kisha akaenda kumshusha nyumbani kwake na yeye akaenda nyumbani kwake. Doreen alifika kwake, na kwa kuwa alikuwa yuko peke yake na mumewe, kwa kuwa alikuwa peke yake na mumewe alikuwa amesafiri kikazi siku 4 zilizopita, basi ilikuwa rahisi kwake kufanya baadhi ya mambo aliyokuwa anaambiwa na mganga. Siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri kwake na alionekana mwenye furaha sana, na alikuwa anasubiria kwa hamu ifike usiku wa manane ili kusudi achimbie ilizi yake aliyoelezwa na mganga kama agano la kuweza kumpatia mtoto. Yalitimia majira ya saa 2 usiku kuelekea saa 3, alionekana Doreen amekaa varandani akichezea kompyuta yake mpakato, huku uso wake ukionekana wenye nuru pana na kuvutia. Aliendelea kufanya alichokuwa anafanya huku pembeni yake akiwa anashushia na juice ama sharubati moja ya matunda taratibu kwenye glasi yake ya kioo. Kwa kifupi, hiyo siku alikuwa anajipongeza kwa kula chakula anachokipenda, maana pembeni yake kulikuwa na rosti ya maini sambamba na chapati moja iliyokuwa imepikwa na ikapikika kisawasawa kwa kuchambuka vyema. Alikuwa anajiburudisha huku kila mara vidole vya mkono wake wa kushoto vikiwa vinagusa kitufe cha kompyuta yake mpakato iliyokuwa hapo juu mezani.
Alitulia kisha akabofya kwa nguvu kitufe kimoja na kurudisha mgongo nyuma, akiuruhusu kuegemea kwenye kiti cha mbao ambacho kilikuwa kirefu kwa nyuma na kutulia, huku akishushia funda moja la juice na kutulia, macho yake akiwa makini kwenye kompyuta yake. Alitulia kwa muda kisha akatabasamu na kurudi tena na kuanza kubofya vitufe kwa kasi huku akiwa anatafuna chapati yake na kipande cha maini. Akiwa kwenye raha hizo, mara alisikia kengele ya geti kubwa ikipiga kelele. Alitulia kidogo kufikiria na kujiuliza ni nani usiku huu amekuja kwake. Ilimbidi kwanza atazame simu yake na kuangalia kama mumewe alimtumia hata ujumbe, lakini hakuna. Akawa anajiuliza ni nani sasa? Na kama angekuwa ni mumewe, basi kwanza lazima angemtaarifu kwa ujumbe mfupi kama anakuja na yuko njiani. Moja kwa moja ilizidi kumtia mashaka na kujiuliza ni nani ambaye angeweza kwenda nyumbani kwake usiku huo ili hali mumewe hayupo na aje bila taarifa. Wakati Doreen anajifikiria kwa muda, ndipo kengele ilisikika tena na kuamua sasa kunyanyuka akiwa amechukia na kwenda nje kabisa ya geti na kufungua geti dogo. Alipofungua alikutana uso kwa uso na mama yake, lakini cha ajabu Doreen alijikuta akichukia ghafla, mama yake akiwa anaingia ndani kumsukuma. Hebu nipishe basi niingie ndani, Mama Doreen alizungumza akiwa anaingia kwa lazima. Mama, yani hata bila salamu kweli? Doreen aliuliza. Hilo swali lilimfanya mama yake asimame na kumtazama kwa hasira kidogo na kushindwa hata kuzungumza. Shikamoo, Doreen alimsalimia. Marhaba, ila hiyo shikamoo yako ingependeza zaidi kama pembeni yako hapo angeidakia na mwanao kuisindikiza na kuniamkia na yeye. Mama Doreen alizungumza kwa dharau huku akiwa anamtazama Doreen usoni, alikuwa anajisikia vibaya mno. Hebu nifungulie geti niingize gari yangu, Mama Doreen alizungumza akiwa anataka kurudi nje. Mpaka utaka kuingiza gari yako ndani? Doreen aliuliza. He? Ndio swali gani hilo la kuniuliza jamani? Ina maana mimi kuja hapa kumwona mtoto wangu ni kosa? Sio kosa, ila kutoa taarifa na sijajiandaa kupokea mgeni usiku wa leo, Doreen alijibu akiwa anafungua geti dogo na kumpa ishara mama yake atoke nje. Hivi wewe una wazimu eti? Mumewe alinipigia simu akaniambia amesafiri kikazi leo siku ya nne hayupo nyumbani. Kwa hiyo kama hayupo, ilimbidi sasa Doreen na yeye aende na mama yake kibangibangi kama yeye anavyotaka, maana alishachoka kunyimwa raha na yeye. Ndio nimeamua kuja kukupa company mpaka atakaporudi. Sihitaji kampani yako, ila laiti kama ungekuwa faraja yangu nisingekufukuza. Kisha Doreen akamaliza na kumpa ishara kwamba atoke nje. Mama Doreen alijikuta anamshangaa mwanae na asijue amekumbwa na nini. Hivi una wazimu wewe eti? Au humu ndani umeingiza bwana wako ndio hutaki niingie? Mama Doreen aliuliza kwa hasira sana. Mama, nakuheshimu sana na nakuomba uondoke kabla sijakuvunjia heshima. Haya, toka kwangu na sihitaji kampani ya mtu yoyote zaidi ya kwa peke yangu. Doreen aliweka uso wa mbuzi na kumtaka mama yake atoke nje. Mama Doreen hakuwa na jinsi zaidi ya kutoka nje huku akiwa anajisonyasonya, na Doreen hakutaka ajize. Alibamiza geti na kulitia kimeo sambamba na kufuri kabisa. Mama Doreen aliingia kwenye gari yake kisha akaondoka zake nyumbani kwake na kumwekea binti yake kiporo. Doreen alirudi hadi ndani na kuendelea na kazi yake. Na siku hiyo hakutaka kabisa kuwa na mtu, yani hata mama yake, kwa sababu usiku anataka kufanya kazi yake kwa uhuru bila wasiwasi wowote na bila mtu yeyote kumuona. Na ndio maana hata mama yake alimtimua, maana huwa hakawii kumharibia mambo yake. Alitaka awe peke yake ikifika usiku, basi achimbie irizi yake bila shida. Muda ulikwenda sana na siku hiyo Doreen hata kulala hakutaka kulala. Alikuwa ametulia mpaka usiku mnene ulipowadia, na yeye akaenda kuchukua irizi yake na kijembe kidogo kilichokuwa store na kwenda katikati ya uwanja wa nyumba yake. Kisha akachimba shimo kidogo ambalo ni refu kwa wastani na kuiweka hiyo irizi. Aliishika kwa muda na kuanza kunuia mambo yake aliyokuwa anayataka na aliyoelekezwa na mganga, na baada ya kufanya hivyo akaiweka irizi kwenye shimo na kufunikia. Ikumbuke wakati anafanya haya yote, Doreen alikuwa yuko uchi wa mnyama, hana hata nguo mwilini mwake, na alipomaliza alifukia vizuri kisha akaingia zake ndani moja kwa moja, akaenda kujitupia kitandani na kulala huku akiwa mwenye furaha kwa kuona amekamilisha zoezi lake bila kikwazo chochote kile wala mtu kumuona. Nyota njema huonekana asubuhi.
Doreen alijisemea huku akiwa amejifunika shuka na kulala zake usoni akiwa mwenye tabasamu. Baada ya miezi 8 na wiki kadhaa kupita kwa Doreen akiwa ana ujauzito mkubwa tu, na mume wake sambamba na ndugu jamaa na marafiki walionekana kuwa na furaha, na aliyekuwa na furaha zaidi alikuwa ni mama yake Doreen. Lakini mimba ya Doreen ilimfanya amchukie sana mama yake na hakuwa anataka hata kumuona. Doreen kila alipokuwa anamuona mama yake basi alikuwa anachukia sana. Anatapika na kumfukuza, yani hakutaka kabisa ukaribu naye. Hiko kitendo sasa kilikuwa kinamkera sana mama Doreen, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kusubiria mpaka pale atakapojifungua na kumpokea mjukuu wake. Maisha yake yalikuwa mazuri mno na mambo yalikuwa na furaha kila siku ilipowadia. Ilikuwa ni usiku, Fredi na Doreen wamekaa mezani wanakula huku wanazungumza, na ndipo Fredi alipoanzisha mada na kumtaka mkewe ajiandae. Nijiandae kwenda wapi tena mume wangu? Doreen aliuliza huku akiwa anaendelea kula. Nimepewa uhamisho wa kikazi, natakiwa kwenda kuishi mkoani. Na hili swala lilikuwa linashughulikiwa wiki ya pili sasa, na mpaka kufikia kesho kutwa natakiwa kuwa huko. Fredi alizungumza huku akiwa anamtazama mkewe na kutabasamu pana sana. Taratibu Doreen alianza kuonekana amepoteza tabasamu lake na kushikwa na huzuni na sura yenye mashaka, na huku macho yake yanaonekana kuwa wazi kuna jambo alilokuwa analijua yeye. Hali hiyo Fredi aliweza kuiona na kujikuta akitulia kumtazama mkewe na kuamua kuvunja ukimya na kumuuliza, "Vipi mke wangu, kuna tatizo lolote?" Fredi aliuliza. "Ah, hapana, hakuna tatizo mpenzi." Doreen alijibalaguza na kujilazimisha kutabasamu ili hali sura yake haionyeshi kama ana furaha. Lakini unaonekana hauna furaha. Hamna, niko sawa. Lakini mimi sitakwenda huko, itabidi nibaki hapa mpaka nitakapojifungua. Doreen alijibu kwa upole sana. Usijali mama watoto, huko ninakokwenda kampuni imenitafutia nyumba nzuri na huduma nzuri ya afya pia zipo za kutosha, maana nilieleza hali yako. Doreen alionekana anakosa cha kuzungumza, maana alikuwa anafikiria yale masharti aliyopewa na mganga. Nisikilize mke wangu, lazima mimi na wewe twende huko, maana kila kitu kampuni imeandaa kwa ajili yangu mimi na wewe. Na hapa tayari nyumba nilishakodisha kwa mfanyakazi mwingine wa kampuni ile ambayo nafanya kazi. Lakini kwa nini kunishirikisha mapema jamani? Doreen aliuliza akiwa amechukia na kunyanyuka kwenda chumbani. Kasheshe ilikuwa kwake Doreen, maana alikuwa hataki kutoka kwenye hiyo nyumba mpaka atakapojifungua. Na safari ndio imekuja na anatakiwa kuondoka ndani ya siku 2. Na kuna mtu alishapewa hiyo nyumba kama kukodishiwa na anatakiwa aje baada ya wao kuhama. Fredi alinyanyuka na kwenda chumbani huku akiwa haelewi kwa nini mke wake amebadilika ghafla, na sio kawaida yake kumbishia wala kuzozana naye kwenye masuala ya maamuzi ya kifamilia. Fredi alifika chumbani na kumkuta Doreen amejilaza kitandani huku amejikunyata mwenyewe, yaani alikuwa na mawazo mengi sana kichwani kwake. Nadhani umenielewa vizuri. Sasa masharti ya hilo agano ni kwamba hutakiwi kuhama kwenye hiyo nyumba pindi utakapochimbia hiyo irizi mpaka pale utakapojifungua. Na kama unataka kuhama basi ni bora usiichimbie kwanza hiyo irizi ili uende kuichimbia kwenye nyumba utakayohamia. Maneno ya mganga yalianza kupita kichwani mwa Doreen na kujirudia. Fredi alikuwa amesimama na mtazama mkewe kwa huruma huku asijue amepatwa na nini. Sitegemei kama utafanya huo upuuzi, na endapo ikitokea utafanya hivyo basi ujue utalipia kwa kafara, na kafara ni kubwa mno. Doreen alikumbuka na swala la kafara, na hapo ndipo akawa anazidi kuchanganyikiwa, maana hakujua ni kafara gani ambayo itatolewa baada ya kuhama kwenye hiyo nyumba. Fredi ilimbidi aende hadi kitandani alipolala mkewe na kumkumbatia huku akimfariji kwa maneno mazuri ya upole. Mke wangu, kwa hali yako hii unatakiwa muda mwingi sana kuwa karibu yangu, na sitaki niwape watu shida wengine, na ndio maana nataka kila mahali tuwe wote. Sijawahi kuishi na mwanamke mjamzito. Sasa huu ndio wakati wa kujifunza jinsi ya kulea mimba tukiwa pamoja, mke wangu. Fredi alizungumza kwa upole huku akiwa anamchezea Doreen nywele zake. Doreen hakuwa na la kujibu zaidi ya kufikiria kuhusu masharti ya mganga na hiyo kafara ambayo mpaka muda huo hakuijua ni kafara gani. Walizungumza kwa muda mrefu na mwisho Doreen ilibidi akubali kishingo upande, na mwishoni walilala huku Fredi akiwa mwenye furaha Kama mkewe amemkubalia. Siku iliyofuata asubuhi na mapema tu baada ya Fredi kuondoka kwenda kazini, Doreen alichukua gari yake na safari ikaanza kuelekea kwa mganga ili akamweleze kile kinachotaka kutokea. Alikuwa na mawazo njia nzima na alikuwa anahofia kama akiondoka kwenye ile nyumba kafara gani inatakiwa kutolewa, na hicho ndicho kilikuwa kinamuumiza kichwa. Aliendesha gari kwa kasi na siku hiyo hata hakumkumbuka shoga yake Betty, maana alikuwa ameshavuruga na suala la kuhama kwa mume wake. Mwanamke alifika kwenye kijiji cha mganga na cha ajabu, hiyo siku alipofika kwenye uwanja wa nyumba ya mganga aliona kuko kimya sana na hata magari hayakuwepo kama alivyozoea kufika hapo. Alipaki gari yake pembeni na kushuka huku akiwa mwenye mshangao mkubwa, maana hakuona watu wakiwa wengi. Aliona tu watu wachache na wengi wao wakiwa kama ndugu na familia. Alipiga moyo konde na kuzidi kusogea hadi kwenye uwanja wa nyumba ile, ndipo aliposimama mvulana mmoja, sura yake ilikuwa inaendana na sura ya mganga, na kwenda kumsikiliza Doreen. Habari yako dada? Kijana huyo alimsalimia Doreen. Nzuri kaka, za hapa? Za hapa kama unavyoziona, lakini tunamshukuru Mungu tuko salama. Babu nimemkuta. Uso wake ukiwa unatazama kila kona kama anaweza kumuona mganga wake. Babu? Kijana huyo aliuliza kwa mashaka kidogo. Yani mzee, namaanisha mganga. Doreen aliamua kuonyesha maelezo. Lakini alionekana kijana kama alishusha pumzi na kuchoka kidogo, kisha akamtazama Doreen kwa huzuni na kutazama kule walikokuwa wamekaa na familia, ndipo aliporudisha macho yake kwa Doreen. Mzee alifariki mwezi uliopita na hapa umetukuta tuko tunajadiliana kuhusu 40 yake. He, unasema? Doreen aliuliza kwa mshangao huku akiwa haamini. Alishafariki, vipi ulikuwa na tatizo? Kijana huyo alimuuliza Doreen. Doreen alihisi kuchanganyikiwa na kutomuelewa kijana alikuwa anauliza kitu gani. Alijikuta kakaa chini na mimba yake huku machozi yakiwa yanamtiririka kama amefiwa na mtoto wake ama mzazi wake. Alilia kwa muda na mwishoni akapoteza fahamu, na wanafamilia iliwabidi sasa kuacha shughuli yao ya kikao cha 40 ya mpenda wao na kwenda kumpa huduma ya kwanza Doreen. Baada ya masaa matatu ndipo Doreen alirudiwa na fahamu na kuwa sawa, huku akiwa mwenye huzuni na hajui nini cha kufanya. Walimtuliza na mwishowe akaamua kuaga na kuondoka zake, huku kichwani kwake hajui afanye nini, maana kama mganga ndio amesha kwenda na maji na hakuna mwingine ambaye angeweza kumsaidia zaidi yake. Alirudi mjini na moja kwa moja alikwenda kwa shoga yake Bettina na kumweleza hali halisi, na Betty alijikuta anashindwa nini cha kumsaidia. Walikaa siku nzima bila kupata muafaka na mwishoni Betty akamueleza cha kufanya. Kama babu amekufa na ndiye alikuwa na hizo hirizi, huoni kama hata hiyo hirizi itakuwa imeshakufa na yenyewe? Betty alimuuliza Doreen. Na vipi kuhusu mimba nilionayo? Kama ndio itakuwa hivyo, unasema itakuwaje sasa? Doreen alirudisha swali kwa Betty. Betty kwanza akajishika kiuno na kufikiria tena, aliona kabisa hapa ameyakanyaga kabisa. Ila naamini bwana, mimba iko tumboni kwako na ni mbegu ya mume wako, lakini yale madawa hayako mwilini mwako, ni madawa ya mganga. Kama muhusika ameshakufa, sidhani kama atakuwa anafanya kazi. Betty alizidi kusisitiza. Unataka kusemaje? Doreen aliuliza. Wewe hama na mume wako na hakuna ambacho kitakutokea. Una uhakika? Doreen aliuliza na alitaka kupata uhakika. Ndio. Betty alimtia moyo rafiki yake na mwishoni aliamua kumwendesha mpaka nyumbani kwake na kuagana naye, kisha Betty akabolt na kurudi kwake akimwacha Doreen akiwa na amani kiasi, lakini bado alikuwa mwenye wasiwasi kama haitatokea kama vile Betty alivyosema. Baada ya siku mbili kupita, Fredi na mkewe walihama na kuchukua vitu vichache na vyombo vyao, baadhi sambamba na nguo zao, lakini vitu vingi vyote waliviacha kwa sababu huko wanakokwenda nyumba ilikuwa ina kila kitu ndani. Walifanikiwa kusafiri salama kwa kutumia gari la Fredi na gari moja ya kampuni iliyobeba vitu vyao na gari nyingine ya Doreen iliyokuwa ikiendeshwa na dereva wa kukodi. Majira ya usiku walifanikiwa kufika kwenye nyumba ambayo walikodishiwa na kampuni na ndipo watakuwa wanaishi kama kwao. Ulikuwa usiku sana, kwa hiyo walipofika walishusha vitu vyao na kuviweka kwenye sebule na gari zao walizipaki kwenye parking, kisha wakaenda zao kulala mpaka kesho yake ili waweze kuvipanga vitu vizuri.
Asubuhi na mapema Doreen aliinuka kitandani na kutazama upande wa pili, lakini hakuweza kumuona Freddy. Alijikuta akikaa kitako na kutazama kila kona ya chumba kwa jinsi kilivyokuwa kizuri. Alitulia kwa muda na kushika tumbo lake lilikuwa kubwa, kisha akaanza kuzungumza nalo na kuhisi mtoto anacheza tumboni. Tulia mwanangu, soon unakuja duniani kutana na wazazi wako, Doreen alizungumza akiwa analipapasa tumbo lake. Wakati anashuka kitandani, Freddy na yeye akawa ameingia na kwenda kumbusu kwenye paji la uso huku akisalimiana naye. Kuna kitu special nataka kukuonyesha, Freddy alizungumza akiwa na tabasamu. Doreen alitabasamu na kuanza kuongozana na Freddy kutoka chumbani na kwenda chumba cha pili kilichofuata, na taratibu Freddy akashika kitasa na kufungua mlango. Surprise! Freddy alizungumza huku akiwa anamalizia kufungua mlango. Doreen alijikuta akishangaa na kwa furaha huku akiwa ameyatoa macho akitazama chumba kwa jinsi kilivyokuwa kimepambwa vizuri kwa ajili ya mtoto wao ajaye. Kilikuwa ni chumba cha mtoto na kila kitu kilikuwa humo ndani kilikuwa kimewekwa kwa ajili ya mtoto mdogo. Kulikuwa kuna picha za watoto na midoli ukutani na mingine ikiwa imening'inia juu, na hata kitanda chake kilikuwa kidogo kinashuka na blankets za watoto. Ukweli ni ya kwamba Doreen alijikuta akiingia chumbani huku akiwa anatabasamu na kushika kila alichokiona mbele yake. Kabla hajamaliza kukitazama hiki, mara akimbilia kingine, na hata kabla hajakifikia alijikuta na kutana na kingine na kusimama na kusahau alichokuwa anataka kukitazama awali. Basi ili mradi tu Doreen aonyeshe furaha yake kwa mume wake. Alitazama kila kitu na mwishowe akaenda kumkumbatia mume wake na kumbusu mdomoni huku akiwa na furaha mno. Hakika tutakuwa wazazi bora na kumjali mtoto wetu, Doreen alizungumza akiwa bado yuko mikononi mwa Freddy. Na hutojutia sisi kuwa wazazi wake. Freddy alitabasamu huku akimbeba Doreen na kushuka naye kwenda kwenye veranda. Walifika verandani na kukuta baadhi ya vitu Freddy alikuwa ameshaanza kuvipanga na vingine vilikuwa bado. Ilibidi waanze kusaidiana kupanga mpaka wakachoka na kuwabidi waanze kupika ili kusudi wale. Ilikuwa ni siku nzito sana kwao na mpaka ikafika usiku kila kitu muhimu walikuwa wameshakiweka mahali pake. Vitu vichache tu ndo vilikuwa bado havijapangwa na kutolewa kwenye maboksi. Ilikuwa ni siku nyingine na nyumbani alikuwa amebaki Doreen peke yake, maana Freddy alikuwa ameshaanza kwenda kazini. Doreen alikuwa bado amelala asubuhi hiyo huku akiwa mwenye uchovu mwingi sana. Lakini alijikaza na kuweza kuamka na kujikuta akikaa kitandani huku akiwa anajishika tumbo lake na kuanza kuzibana nywele zake vizuri. Wakati anaendelea kujibana nywele na mbele yake kukiwa kuna kioo kikubwa, alionekana msichana amesimama nyuma yake akimtazama. Msichana huyu alionekana kupitia kioo alichokuwa nacho Doreen kwa mbele. Na Doreen mwenyewe hakuwa amemuona, maana alikuwa ameinamisha kichwa chake wakati anaendelea kubana nywele zake kwa kibanio chake. Alipomaliza kuzibana nywele zake ndipo alipoinua uso wake, lakini yule msichana alipotea kimazingira na Doreen alijitazama kwenye kioo na kutabasamu huku akiwa ananyanyuka taratibu. Alikwenda hadi dirishani na kufunua pazia, kisha akaanza kutazama mandhari ya nje na kutazama majirani zake waliokuwa wanafanya usafi kwenye nyumba zao, na kwa vile nyumba yao ilikuwa ni ya ghorofa, basi aliweza kuona mazingira wa ule mtaa vizuri kabisa. Alitulia akiwa amesimama pale dirishani huku akiwa amefunua pazia na kufungua dirisha moja, na usoni mwake alionekana mwenye tabasamu pana. Alipokuwa anatazama chini kwa majirani zake, alionekana mwanamke mmoja akiacha alichokuwa anafanya na kuanza kumtazama kwa makini, na huku akionekana kama ni mtu mwenye huzuni na mawazo juu ya Doreen. Doreen alitulia na kuongeza tabasamu, akihisi kwamba huyo mwanamke alikuwa hajamuona vizuri kama ametabasamu, na ndio maana alikuwa anamtazama kwa huzuni. Doreen alitabasamu, lakini huyo mwanamke huku chini alizidi kumtazama kwa huzuni huku akiwa anamshangaa. Kilichokuwa kinaleta ajabu kwa Doreen ni pale hata majirani wengine walipomuona na wao walionekana kuwa hivyo hivyo, wakimshangaa kwa huzuni wenye nyuso zao. Hakuweza kuelewa kuna nini ama anaonekanaje mbele ya macho yao, lakini alijikaza na kunyanyua mkono wake wa kulia na kuanza kuwapungia. Hakuna kilichobadilika kwa wao majirani zake zaidi tu ya wao kunyanyua mikono yao na kumpungia, lakini wakiwa na sura za huzuni na mshangao. Jamani, Jamani, wako sawa kweli hawa? Doreen alijiuliza huku akiwa anashusha mkono wake. Na wale watu kule nje walishusha mikono yao, lakini bado walionekana kumtazama Doreen kwa umakini na huruma baada ya kuona kuwa wamezidi kumshangaa sana. Doreen alifunga dirisha na kufunika pazia, kisha akawa anarudi kwenye kabati la nguo na kuchukua mtandio mmoja na kujifunika mabegani kwake. Wakati anajifunika mtandio wake akasikia kama mtu anazungumza huko chini ya veranda na ni kama sauti ya mume wake. Freddy? Doreen aliita lakini hakuitikiwa, na ndio kwanza huyo mtu alikuwa anaendelea kuimba na kama alikuwa ananawa kwenye bomba la maji yaliyokuwa yanasikika. Doreen aliita tena lakini hakujibiwa, na kichwani mwake alikuwa anajua kabisa mumewe hanaga tabia ya kunyamaza pindi anapomuita. Alifungua mlango na kusikia kweli maji yanamwagika na mtu anaendelea kuimba, na kilichokuwa kinamchanganya zaidi ni kweli ilikuwa ni sauti ya mumewe Bwana Freddy. Doreen alizidi kushuka hadi chini na kwenda jikoni ambako sauti ilikuwa inatokea kwenye yale maji ya bomba yalipokuwa yanasikika yakimwagika. Freddy. Doreen aliita tena na pale pale ile sauti iliyokuwa inaimba ilinyamaza ghafla. Doreen alijikaza na kuzidi kusogelea jikoni. Alipoingia jikoni hakuweza kumwona mtu, lakini maji yalionekana yakimwagika toka bombani na kumwagikia kwenye sinki. Doreen alitulia na kulitazama bomba, lakini alishindwa kupata majibu na kujiuliza, sauti ya Freddy ilikuwa inatokea jikoni lakini hamna mtu, mbona haoni mtu? Taratibu alisogea na kufunga bomba. Akatoka jikoni akazidi kuita jina la mume wake bila kujibiwa, na ukimya ukiwa unazidi kutanda kwenye hiyo nyumba. Akiwa amesimama verandani akajiuliza nini kinaendelea. Mara mlango ukagongwa, akashtuka nusura ya kupiga kelele. Ah, nani? Doreen aliuliza. Hakuna aliyemjibu zaidi ya mlango uligongwa tena kwa nguvu, na Doreen ikambidi kwenda kufungua na kutana na mtu aliyekuwa ameleta seti ya vitu vya mtoto mlangoni. Doreen alisimama na kumshangaa huku akijiuliza, vimetoka wapi lakini? Jamaa alimsalimia na kumtaka asaini kwenye fomu ya wateja. Aliagiza mumewe jana kwa ajili ya mtoto wenu mtarajiwa. Jamaa alizungumza akiwa anapokea fomu yake kutoka kwa Doreen baada ya kumaliza kusaini. Lakini si vizito sana hivi? Doreen aliuliza. Kwamba utashindwa kuvinyanyua kuvipeleka juu chumbani kwa mtoto wenu? Jamaa aliuliza akiwa na tabasamu. Ndiyo, na nimeambiwa sitaki kunyanyua vitu vizito, Doreen alijibu. Sawa, lakini simwambie mumeo huyo hapo nyuma yako kubeba mpaka ndani. Jamaa alizungumza akiwa anatazama nyuma ya Doreen. Doreen alishangaa maana anajua mumewe amekwenda kazini na alimuaga anakwenda kazini, lakini akikumbuka mauzauza yalikuwa yanamtokea muda mfupi humo ndani akawa anapatwa na mashaka. Ilibidi Doreen ageuke nyuma kumtazama huyo mumewe aliyekuwepo huko ndani. Lakini wakati Doreen anageuka, aliona tu mtu anaishia kwenda juu bila kumuona kama kweli mumewe ama la. Alipoona kama haelewi, ilibidi sasa arudishe uso wake mlangoni ili aweze kuendelea kuzungumza na huyo aliyeleta hivyo vitu. Lakini cha ajabu hakuweza kuona mtu na kujikuta amesimama peke yake mlangoni huku akiwa ameshikilia mlango, na hata hivyo vitu alivyokuwa ameletewa hakuviona. Alijihisi ni mwenda wazimu aliyechanganyikiwa baada ya kujikuta yuko peke yake amefungua mlango na hakuna mtu anayezungumza naye. Kwa kifupi, muda wote huo alikuwa anazungumza peke yake kama mwenda wazimu. Alijishtua na kufunga mlango kwa hasira, kisha akarudi kukaa kwenye sofa huku akionekana kutafakari nini kinamkuta ama ndio mawengi ya mimba. Alitulia kwa muda kisha akawa anakwenda jikoni kuchemsha chai na ili aweze kupata kifungua kinywa. Alifanikiwa kuchemsha chai na kutenga mezani na kuanza kunywa chai, lakini wakati anakunywa chai aliweza kusikia kama watu wanajibizana huko juu. Doreen alishangaa na kusita kunywa chai na kubaki kushangaa huko juu na kuuliza kuna nani. Kila alipouliza hakuna aliyemjibu, na kama watu walitulia wanamsikiliza, akikaa kimya wanaendelea kukimbizana juu ya dari, na akiuliza tena wanasimama, wanatulia. Ndio mchezo ulikuwa hivyo. Doreen alisimama na kutazama juu ya dari na sauti zikizidi kutoa vishindo vya maana na kumfanya paka aanze kuchanganyikiwa, na mwishowe akawa anapiga kelele na kuuliza, ni nani aliyeko juu? Ni nani nyie? Hebu jitokezeni.
Doreen alipiga kelele, lakini ghafla mlango wa kuingia ndani ulifunguliwa kwa kasi na Fred akaingia akiwa anamshangaa mkewe. Kuna nini mke wangu? Fred alimuuliza Doreen akiwa anamuwahi na kwenda kumkumbatia. Doreen alijikuta akilia huku akimkumbatia Fred na mwili wake wote ukiwa unatetemeka kwa hofu na moyo ukiwa unamdunda kisawa sawa. Vipi mke wangu, uko sawa? Fred alimuuliza Doreen huku akiwa anamshika usoni na kumkazia macho kwenye macho yake. Hii nyumba mme wangu, hii nyumba ina mauzauza sana. Doreen alizungumza akiwa anatetemeka na kumtazama mumewe usoni. Usijali, nishafika mmeo, huku akimbeba na kwenda kukaa naye kwenye sofa. Doreen alikuwa ametulia mikononi mwa Freddy na kulaza kichwa chake kwenye kifua chake huku moyo ukiwa unamwendea mbio na akiwa bado anawaza kinachoendelea kwenye hiyo nyumba. Hii nyumba alikuwa anaishi nani kabla yetu? Doreen aliuliza. Hata sielewi mke wangu. Nani aliyekutafutia hii nyumba? Kampuni ndio inayojua. Wao ndio walitafuta na kunipa mimi taarifa kwamba nyumba imeshapatikana. Freddy alijibu kwa kujiamini huku akiwa anamchezea nywele mkewe. Freddy alikuwa anajua kabisa udhaifu wa mkewe ni kumchezea nywele, na kuna muda akiwa amekasirika ukimchezea nywele huwa anatulia mpaka hasira zinaisha na anaweza kalala kabisa. Freddy aliendelea kumchezea nywele Doreen aliyekuwa ametulia akitafakari ni jambo gani linatakiwa kumfanya, jambo gani limemkuta na haya mauzauza. Mbona umerudi mapema leo? Doreen aliuliza. Kuna sherehe kidogo itafanyika ofisini leo jioni, kwa hiyo nimerudi mapema kujiandaa. Kujiandaa au tujiandae? Tujiandae. Tujiandae? Doreen aliuliza akiwa ananyanyuka na kutoka kwenye kifua cha Freddy. Ndio mke wangu, tujiandae. Kwani nami natakiwa kwenda? Doreen aliuliza. Ndio mke wangu, kwa hiyo unatakiwa kuandaa nguo nzuri za mtoko wa jioni. Freddy alizungumza akiwa anatabasamu. Mimi mbona sihitaji kutoka leo, nahitaji tuwe wote siku nzima. Doreen alijibu akiwa anajilaza tena kifuani kwa Freddy. Freddy alijikuta akicheka huku akiwa anaendelea kumchezea nywele Doreen. Lakini si hata tukitoka tutakuwa bado tuko pamoja mke wangu? Freddy alihoji. Nielewe basi. Nimesema sitaki kutoka, nataka tushinde ndani tu. Doreen alizungumza akiwa amekaza sauti yake. Freddy alijikuta akicheka na kuacha kumchezea nywele mkewe. Hebu endelea huko bwana. Doreen alizungumza kwa sauti ya kudeka huku akitaka kucheka na kumpiga ngumi ya mahaba Freddy kwenye mapaja yake. Sawa, naendelea mke wangu. Ila najua unajihisi uvivu kwenda kuchagua nguo na kupiga pasi. Mimi nitakusaidia vyote hivyo, Freddy alizungumza. Sawa. Ilimbidi tu Doreen akubaliane na mumewe. Waliendelea kuzungumza na muda wote huo nyumba ilikuwa imetulia kabisa. Hakuna kelele zozote zilizokuwa zinaendelea wala mauzauza alikuwa akikutana nayo Doreen wala Freddy. Walipika chakula cha mchana wakala na wakaendelea kujipumzisha nyumbani kwao mpaka majira ya jioni yalipoingia na Freddy akaanza kuchagua nguo akimsaidia mkewe. Walipozipata, Freddy akaanza kuzinyosha na muda ulipowadia walivaa wakapendeza na kuingia kwenye gari yao na kuondoka zao kwenye pati. Wakiwa wanaondoka kwenye gari yao, walionekana majirani wao wakishungulia madirishani huku wakiwa wanasikitika sana. Gari la Freddy lilionekana kupaki nje ya ofisi yao karibu kabisa na ukumbi wao wa sherehe, huku yakionekana magari ya wafanyakazi wengine yakiwa yametamalaki kila kona. Gari lilisimama na Freddy alikuwa wa kwanza kushuka na kuzunguka upande wa pili kwenda kumfungulia mlango mke wake kipenzi, bibie Doreen. Doreen alishuka huku akiwa ameshikiliwa mkono na Freddy na walifunga mlango wa gari yao kisha wakaanza kuongozana kuelekea kwenye ukumbi huku mziki na sauti za shangwe zikiwa zinasikika ndani ya ukumbi. Freddy alionekana kumjali sana mkewe kutokana na hali yake ya ujauzito, na waliingia ndani ya ukumbi na kila mfanyakazi alikuwa anawatazama wao kuwakaribisha. Baada ya kufika na kupewa siti zao, Freddy alinyenyuka na kwenda maliwatoni kwa ajili ya kujisaidia, na ndipo alipomwacha Doreen amekaa kwenye kiti peke yake huku akiwa amezungukwa na wafanyakazi wenzake na mumewe wakiwa wanaendelea na shughuli zao na wengine wakiendelea kuzunguka huku na huko na glasi zao za vinywaji mikononi. Doreen alitulia akiwa anawaza mambo yake na mwishoni akasema acha anywe uso wake kuchukua kinywaji kutoka kwa mhudumu mmoja Aliyekuwa anakatisha karibu yake akiwa ameshika sahani pana yenye glasi za kutosha. Doreen aliponyanyua uso kuchukua glasi alijikuta anagonganisha macho yake na mhudumu na kujikuta anaganda kidogo, maana alikuwa anatazama kusiko kawaida. Mhudumu alikuwa ameganda akimtazama kwa huzuni na kumshangaa Doreen, huku akiwa anaonekana ametulia na macho yake yamemkazia yeye. Doreen alishangaa na kujishtukia huku akijitazama nguo yake akidhani labda kuna tatizo kwenye hiyo nguo, lakini alipojitazama akajiona yuko sawa kabisa. Aliponyanyua uso wake kumtazama mhudumu, bado alionekana ameganda akimtazama yeye usoni, na aliposema anyanyue macho zaidi kutazama ukumbi ndipo alipohisi kuchanganyikiwa, maana alikuta watu wote wakimtazama yeye kama vile kuna jambo mbaya ambayo amefanya. Doreen alihisi kuchanganyikiwa na kubaki kuanza kutetemeka kwa hofu, na kichwani akiwa anajiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye kichwa chake. Akiwa anajiuliza, aliona watu wote wameganda wakimshangaa yeye na kumkazia macho kwa huzuni, na wengine wakiwa wamekunja nyuso zao huku wakilitazama lile tumbo lake. Kuna tatizo lolote? Doreen alimuuliza mhudumu, lakini hakujibiwa, na ndio kwanza wote wakawa wanamgeukia yeye kumtazama kwa makini. Ghafla akaanza kuona watu wote wamechangamka na muziki ukaanza kusikika tena, na mhudumu akaanza kutabasamu na kuendelea na safari yake. Na wakati huo huo akawa anaonekana Freddy kurejea kutoka maliwatoni akiwa anacheka na kusalimiana na baadhi ya wafanyakazi wenzake. Doreen alikuwa anashangaa tu na kujiuliza kichwani kwake kwamba alikuwa anaota ama ilikuwa ni kweli. Nini kilikuwa kinatokea kwenye hili eneo? Honey, are you okay? Freddy aliuliza akiwa anavuta kiti na kukaa. I'm okay, Doreen alijibu, lakini akiwa anaonekana kabisa usoni kwake hayuko sawa kabisa. Waliendelea kufanya mambo yao na mwishowe sherehe iliisha na kila mmoja akawa anaondoka zake kurudi nyumbani kwao. Freddy aliondoka na mkewe na rafiki yake mmoja mpaka nyumbani kwake na kumwacha, kisha akaendelea na safari yake mpaka nyumbani kwake na mkewe. Walipofika walikwenda moja kwa moja chumbani kwao na Freddy alijitupia kitandani, na kwa bahati mbaya usingizi ukampitia na kumwacha Doreen akiwa bado anahangaika na nguo yake. Alipomaliza kuvaa alimgeukia Freddy aliyekuwa ameshalala kitambo na anakoroma. Alikuwa hajielewi na kujikuta Doreen akitabasamu tu na kumsikitikia mumewe, huku akimvua viatu na kumlaza vizuri kisha akamfunika na shuka. Doreen aliondoka kwenda bafuni na kuanza kujimwagia maji huku akiwa kwenye mawazo mengi sana kuhusu yanayomtokea kila siku tangu afike kwenye hiyo nyumba. Akiwa anaendelea kuoga huku anawaza, alihisi mlango wa kuingilia bafuni ukisukumwa na mtu akaingia. Hakutaka kugeuka nyuma maana alijua kabisa kama huyu ni Freddy tu ndo ambaye alikuwa ameingia. Lakini bila kujua alikuwa ameingia kiumbe cha ajabu chenye mapembe kichwani na mikono mieusi ya kutisha, na alikuwa amesimama nyuma ya Doreen na kuanza kumpapasa mgongo wake. Doreen alijua kabisa kama huyu ni Freddy, akawa anaendelea kuoga huku akizungumza. Mara hii usingizi umekata ama ulikuwa unaniigizia? Doreen aliuliza akiwa anaendelea kujisugua kwenye shingo yake. Muda huo huo alihisi kabisa anapapaswa mgongoni. Kile kiumbe cha ajabu chenye macho mekundu ambayo yalikuwa yanawaka kwa kufifia kama macho ya simba kiliendelea kumpapasa Doreen huku kikiwa kabisa kinamshika kiuno na kumpelekea mikono yake mbele kwenye kumshika tumbo. Unataka kugusa ili umuone mwanao anacheza tumboni, si ndio? Doreen aliuliza akiwa anaendelea kujisugua shingoni huku akiwa amefumba macho yake kwa hisia kali. Mikono ilizidi kumpapasa Doreen tumbo, na safari hii ilionekana kushuka chini, kutaka kwenda kushika kwenye ikulu yenyewe, lakini Doreen alijikuta anamkataza kwa maneno. Hapana bana, hapana, usiende huko, Doreen alizungumza huku akiwa anaacha kujisugua shingoni na kutaka kushika mikono ya kiumbe cha ajabu. Lakini haraka yule kiumbe alimwachia na kupotea, huku Doreen akiwa amebaki mwenyewe bafuni, lakini akiamini kwamba Freddy atakuwa amemgeukia upande wa pili ambako ni chooni. Doreen hakutaka kujihangaisha sana kumgeukia kumtazama. Aliamini tu atakuwa mume wake ndiye aliingia humo ndani na ndio yeye ambaye yuko naye.
Akaenda kukaa kwenye kioo na kuanza kuziosha nywele zake na kujipangusa huku akiwa anazungumza peke yake. Unaoga kabisa au utaoga kesho mume wangu? Doreen aliuliza akiwa anachana nywele zake. Kabla hata hajaongeza neno lingine vile, mlango ulifunguliwa na Fred akaingia akiwa amebana na mkojo na kuwahi kwenda kukojoa. Kitendo hiko kilimfanya Doreen kwanza abaki ameganda akiwaza nini anakiona au kufikiria. Kana kwamba Fred ndio anaingia sasa hivi. Yule aliyeingia awali na kumshikashika mwili wangu alikuwa ni nani? Wakati anawaza haya yote, huko nako akawa anasikia sauti ya mkojo kwamba Fred anakojoa. Hapo hapo Doreen akili ilimjia na kujisemea moyoni kwamba kama kweli yule aliyekuwa anampapasa awali angekuwa ni Fred, basi angesikia sauti ya mkojo akiwa anakojoa. Hapo akili ilimrudi na kujua kuwa kuna mauzauza yamemkumba muda sio mrefu kwenye hiko choo na kujikuta amesimama na kumgeukia Fred aliyekuwa anamaliza kukojoa. Mbona ulikuwa unazungumza peke yako? Kuna nini? Fred alimuuliza Doreen. Peke yangu? Peke yangu kivipi? Na wakati nilikuwa nazungumza na wewe mume wangu. Doreen aliamua kujikaza na kutaka kumuuliza mumewe. Mimi? Mimi niko kitandani nasikia unazungumza peke yako mpaka nikaamka na kuingia ndani na kukuta unazungumza peke yako. Fred alizungumza na kutoka uani. Doreen alijikuta akiwa mwenye mawazo na kufikiria, kisha akanyanyuka haraka kutoka uani na kwenda kulala kitandani akiwa haelewi nini kinamsibu kwenye maisha yake. Doreen alilala kwa mawazo mengi huku akiwa haamini kabisa yale mambo anayokumbana nayo na hakutaka kuamini kama ni kweli, na ndiyo maana kuna muda alikuwa anapuuzia na kujua labda ni mazingaombwe tu. Aliwaza kwa muda kisha na yeye usingizi ukampitia na kulala kabisa. Usiku wa manane ulikuwa umetawala na giza, nalo lilikuwa ni nene kiasi cha kufanya kuonekana kutisha sana. Alikuwa ni Doreen alijikuta akainuka kutoka usingizini huku akipapasa pembeni yake na kukuta hakuna mtu. Alianza kujiuliza Freddy ameenda wapi huku akiwa anakaa kitandani na macho yakiwa kila kona ya chumba kile, lakini hakuweza kumwona Freddy. Alimtafuta kwa macho na kuamua sasa ngoja awashe taa kwa kutumia swichi iliyokuwa iko karibu na kitanda. Aliwasha taa, mwanga ulitanda chumba kizima, lakini Freddy hakuonekana. Alitulia na kujiuliza. Aliuliza maswali mengi kichwani na mwishowe akatupia macho mlangoni akakuta mlango uko wazi, na kichwani mwake akajua kabisa kuwa Freddy ametoka chumbani, labda amekwenda verandani. Alijua fika kwamba Freddy atakuwa amebanwa na njaa, ndio maana amekwenda jikoni kula, na hayo yalikuwa ni mawazo yake tu kichwani. Mwishoni akaamua kushuka kitandani na kwenda hadi mlangoni kuchungulia chini kama ataweza kumuona Freddy, lakini hakuweza kumuona. Akabaki anashangaa na kumuita. Freddy, aliita kwa sauti ya chini iliyojawa na hofu huku macho yake akijaribu kuyazungusha kila kona ya nyumba. Niko huku mlangoni, ilisikika sauti ya Freddy kwa chini karibuni na mlango kutokea. Kuna nini? Mbona usiku sana? Doreen aliuliza akiwa anashuka ngazi kwenda mlangoni kukutana na Freddy. Kabla hajafika mlangoni alimuona Freddy amesimama amempa mgongo huku akiwa anatazama mlangoni kwa makini na mwili wake ameukaza wala hatingishiki. Ile hali ilimwogopesha sana Doreen na kujikuta akisimama kwanza kwenye ngazi na kumtazama Freddy kwa makini, huku kichwani kwake akiwa anawaza mara mbili mbili kwamba ni Freddy kweli ama ni mauzauza ambayo yanaendelea. Kuna nini? Shh, wanakuja. Freddy alizungumza huku akiwa amesimama vile vile. Wakina nani tena wanakuja? Doreen aliuliza kwa mshangao huku akiwa mwenye hofu. Freddy aligeuka na kumtazama Doreen na kumfanya Doreen ashikwe na mshtuko huku akiwa ameyatoa macho yake akitahamaki. Alikuwa sio Freddy yule anayemjua yeye. Alikuwa ni Freddy mwenye uso wa kutisha na macho yake akiwa amevuja damu muda wote na meno yake makali yaliyochongeka mithili ya jini anayekula na kunyonya damu za watu. Doreen alishtuka na kujikuta akipiga makelele na kuanza kurudi juu akipandisha ngazi kwa shida kutokana na wasiwasi na kukamatwa na jini. Alikuwa anapiga makelele na kuomba msaada, maana Freddy alikuwa anamfuata kwa kasi akitaka kumkamata na kumfanya kitoweo cha usiku ule. Doreen alipiga kelele lakini hazikusaidia, maana alijikuta akikutana na Freddy mbele yake akiwa ameachama kinywa chake na ulimi wake ukitoka kama vile nyoka, na alionekana kuwa mrefu na kuanza kumlambalamba usoni huku kama nyoka kiboko.
Doreen alizidi kupiga kelele kama mwenda wazimu. Aliomba majirani msaada lakini hakupata msaada. Alikuwa amekamatwa kisawasawa na Fredi. Doreen, Doreen, we Doreen! Fredi aliita kwa nguvu huku akiwa anamtikisa Doreen aliyekuwa amelala huku akipiga makelele na kuomba msaada. Haraka Doreen alilipuka toka usingizini huku akiwa anapiga makelele na kukaa kitako akimtazama Fredi aliyekuwa amekaa pembeni yake na anamshangaa mkewe. Doreen alikuwa anahema kama mwenda wazimu huku kijasho chembamba kikiwa kinamtiririka usoni mpaka kulowanisha hata gauni la kulalia alikuwa amevaa. Fredi alikuwa anamshangaa mkewe asijue nini kinaendelea, maana tangu amuoe hakuwahi kumuona katika hali hiyo. Uko sawa mpenzi? Fredi alimuuliza Doreen. Haraka kabla ya kujibu, Doreen aliwahi kwenda kuwasha taa ili apate kumuona kwanza huyo Fredi asije akawa ndo yule aliyekuwa anamuona ndotoni. Alipowasha taa na kumtazama Fredi alimkuta ndo mumewe, ila alikuwa amevaa nguo zile zile alizomuona nazo kwenye ndoto. Doreen hakuzungumza kitu zaidi ni kumkumbatia mumewe na huku akiwa anahema kwa fujo, na moyo wake ulikuwa unamwenda mbio mpaka Fredi akawa anahisi mapigo yake. Fredi kama ilivyo kawaida yake alianza kumchezea nywele mkewe mpaka pale alipolala tena, na wote wakalala na usiku ukapita vyema. Asubuhi alionekana Doreen akimsaidia Fredi kwenye gari nje huku akiwa anazungumza na kucheka kwa furaha. Alipomaliza, Fredi akaingia kwenye gari na kuondoka huku akipungiana mikono, na mwishoni gari likaondoka na kumwacha Doreen akiwa anaitazama nyumba yao huku akiwa anajiuliza kichwani mwake, kuna nini kinaendelea kwenye hii nyumba? Akiwa anashangaa nyumba hiyo, mara anamuona jirani yake akiwa anamsogelea pale alipo, na kwa bahati nzuri hakukuwa na uzio kwenye hizo nyumba. Jirani yake alifika na kumsalimia, naye ndiye yule aliyemuona ile siku aliyokuwa kule juu dirishani. Habari za asubuhi jirani, alimsalimia huyo mama. Nzuri, karibu ndani jirani. Doreen alimkaribisha huku akiwa na tabasamu. Kwanza yule jirani anatazama nyumba ya kina Doreen na kurudisha macho yake kwa Doreen na kushusha pumzi huku akiwa kana kwamba anamwonea sana Doreen huruma. Jirani, kuna tatizo? Doreen aliuliza. Hapana, lakini ilikuwaje mpaka mkaja kupanga kwenye hii nyumba? Jirani aliuliza. Ni mume wangu ndiye aliyetafuta hii nyumba. Kwanza jirani akaitazama tena nyumba na kuguna kuashiria kwamba kuna tatizo. Kwani kuna shida yote jirani? Doreen ilibidi aulize baada ya kuona jirani yake ameguna. Ndiyo, tena ni tatizo kubwa sana. Jirani akatulia na kumtazama Doreen na kuitazama tumbo lake. Doreen alihisi sasa kama anakwenda kujua chanzo cha mauzauza yake yanayomkuta kwenye hii nyumba, kisha jirani akaendelea. Hii nyumba haina historia nzuri kwa watu wanakuja kuishi humu. Tangu nimeishi kwenye hii nyumba yangu na familia yangu, familia zaidi ya 4 zimehamia hapa na zote ziliteketea. Jirani akatulia kwanza. Ziliteketea kwa nini? Doreen aliuliza kwa mshangao. Wote walikufa na cha ajabu hakuna aliyewahi kujua nini kilitokea au nini kiliwaua. Walikuwa wanakuta wamekufa ndani ama nje ya nyumba bila kujua aliyekuwa anafanya haya mauaji ni nani. Kwa hiyo kila mtu kwenye huu mji anaiogopa sana hii nyumba na kuita nyumba iliyolaaniwa, na wengine huita nyumba ya mizimu. Jirani alimaliza huku akiwa anamtazama kwa huruma sana Doreen. Doreen aliishiwa nguvu na akajaribu kukumbuka mauzauza yale ambayo anakutana nayo kila siku kwenye hii nyumba. Akajua kabisa kuwa hiyo mizimu inayomtafuta kila siku ili imuue na yeye. Jirani, nawahi kupika, tutazungumza baadaye ukipata nafasi lakini. Kisha jirani yake akaondoka zake kwa mwendo wa haraka. Doreen alitulia akitazama ile nyumba, kisha akaenda kukaa kwenye kiti pale nje kwenye kibaraza na hakutaka tena kuingia ndani, maana alishapewa maelezo mafupi kuhusu hiyo nyumba. Na ndipo alipoanza kugundua kwa nini wale watu walikuwa wanamtazama kwa mshangao wa huruma siku alipokuwa anapungia mikono dirishani. Alianza kupata majibu kwamba wao walikuwa wanajua kabisa kwa hiyo nyumba ni hatari na walishindwa kumweleza. Doreen alikaa hapo nje mpaka giza alipoingia, na Fred alipofika kutoka kazini alishangaa kumkuta mkewe yuko nje amekaa. Vipi, kwamba ndani kuna joto mpaka wameamua kuja kukaa nje? Fred aliuliza akiwa anakaa kwenye kiti cha pembeni yake. Humo ndani mimi siwezi kuingia leo na naomba tuondoke, tusilale humu ndani. Doreen alizungumza akawa anamtazama Fred. Kwa nini?
Hii nyumba haiko sawa, ina mauzauza kila siku nakutana nayo. Siwezi, naomba tuondoke. Doreen aliendelea kuelezea. Fredi alijikuta kama hamuelewi mkewe na alihisi anaanza kuchanganyikiwa, maana kila siku anakuja na mambo mapya kuhusu hiyo nyumba. Fredi alishindwa kabisa kumuelewa mkewe amekumbwa na nini, na kila alipokuwa anamlazimisha kuingia ndani ndio kwanza Doreen alizidi kuchukia na kugombana naye. Fredi alijua kabisa itakuwa ni mimba yake tu ndio inamsumbua, ilibidi amchukue mkewe na kumuingiza kwenye gari kisha akaondoka naye kwenda naye hospitali ili akafanyiwe vipimo, maana alionekana kama ana ukichaa na unataka kumpanda. Walifanikiwa kufika hospitali na Doreen alianza kumshangaa mumewe, maana yeye alijua anakwenda naye kulala hotelini kisha asubuhi wachukue vitu vyao wahame watafute nyumba nyingine. Fredi, kwa nini tuko hapa? Doreen aliuliza. Unatakiwa kupimwa mke wangu, hauko sawa. Fredi alizungumza akiwa anafungua mlango na kumtaka Doreen ashuke. Doreen hakupendezwa na hiko kitendo na alionekana kuchukia sana na hata hakutaka kuendelea kuzozana na mmewe. Alinyosha moja kwa moja hadi kwa dokta na kutulia huku Fredi akiwa anatoa maelezo kumuhusu mkewe na Doreen mwenyewe akiwa ametulia tu anamsikiliza na kumshangaa. Kuna siku naweza kumkuta akiwa anazungumza mwenyewe chooni, mara usiku apige makelele, muda mwingine unaweza ukarudi nyumbani ukamkuta anapiga makelele, utasema anazungumza na mtu, kumbe nyumba nzima yuko peke yake. Fredi alitoa maelezo kwa daktari. Na muda wote huo daktari alikuwa anaendelea kuandika maelezo huku kila muda akimtazama Doreen kwa makini na kuona kama anaweza kuona chochote kile kwa huyu mwanamke. Na hii hali huwa anakuwa nayo kipindi chote, yani inamaanisha hata kabla hajawa mjamzito? Daktari aliuliza. Hapana, hii hali ya ubishi na haya mauzauza anayosema yameanza tu baada ya kuwa na mimba na tena baada ya kuhamia huku. Fredi aliongezea na kumfanya Doreen azidi kuchukia moyoni bila kuzungumza kitu. Unajua kuna wanawake wengine mimba huwa zinawafanya wapatwe na tabia tofauti na walizokuwa nazo kwa awali. Na wengine huwa wanapatwa mpaka na kifafa cha mimba, na wengine huwa wanakuwa wenda wazimu kutokana na ujauzito. Dokta, hebu naomba usijisumbue, mimi ni mzima na haya aliyokuelezea mume wangu huwa nayaona kweli na sio kama nimechanganyikiwa. Doreen alizungumza kwa ukali huku akiwa amemtolea macho daktari kwa hasira. Kwanza daktari alishtuka na kumwogopa Doreen, na kichwani mwake alikuwa anajua kabisa kwa kweli Doreen amepandwa na ukichaa kutokana na mimba aliyokuwa nayo. Mke wangu, hebu tulia kwanza. Tulia, daktari afanye vipimo vyake. Fredi alimtuliza Doreen akiwa anataka kumchezea nywele zake. Lakini ukweli ni kwamba Doreen alikuwa ameshachukia na kumsukuma mumewe na kutaka kutoka nje na kumzuia kutoka nje. Na muda huo daktari alikuwa anawahi kuchukua sindano ya usingizi na kwenda kumchoma Doreen aliyeanza kulegea na kwenda kujilaza kwenye kiti. Usijali, atakuwa sawa. Hii ni hali ya kawaida kwa wajawazito. Daktari alimtuliza Fredi. Fredi hakuwa na jinsi, alitulia kusubiria, na baada ya masaa kadhaa Doreen alirejea kwenye fahamu na uchungu ulimshika, maana muda wa kujifungua nao ulikuwa umeshafika. Hawakuwa na jinsi zaidi ya kumpeleka leba ili apate kujifungua, na muda huo huo Fredi ilimbidi awahi kurudi nyumbani ili akapate kuandaa baadhi ya mambo na kwenda kumchukua mkewe na mtoto wake. Alipiga simu nyumbani kwao na kwa mama mkwe kwamba Doreen anakwenda kujifungua. Kwa sababu ilikuwa ni alfajiri, basi Fredi ilimbidi ajipumzishe kidogo kitandani ili kukipambatuka kabisa ndipo aende kuchukua chakula kwa ajili ya mzazi apate kwenda nacho. Alijilaza huku akiwa mwenye usingizi mzito, lakini asubuhi alijikuta akikurupuka baada ya kishindo kizito kusikika kwenye chumba cha mtoto. Alishtuka na kwenda chumbani huku akiwa mwenye kujiuliza maswali mengi kwamba kuna nani ambaye ameingia ndani kwake. Na wakati alirudi na kufunga mlango na funguo. Alipofika kwenye mlango wa kuingilia kwenye chumba cha mtoto, alikuta mlango wa hiko chumba umepasuka vipande vipande na kuko wazi. Alishangaa sana na kujikuta akizidi kupiga hatua taratibu kuingia kwenye hiko chumba. Na alipofika tu akakuta kitanda na vitu vyote vinaelea hewani. Fredi alizidi kushangaa na kujikuta akijiuliza kuna miujiza gani ambayo inafanyika hapo. Wakati anakwenda kusimama karibu na kitanda kinapoelea na mbele yake kukiwa na kioo, aliweza kumuona kiumbe cha ajabu ambaye aliwahi kumtokea Doreen bafuni kikiwa kimesimama nyuma yake. Fredi alishtuka na kumgeukia, lakini hata kabla hajazungumza kitu, Alijikuta akikabwa na kuning'inizwa hewani akitaka kukata pumzi, lakini alishindwa. Fredi alinyongwa mpaka alipokata roho na kufa kabisa, kisha kile kiumbe kikamtupa nje kupitia dirishani na Fredi alitoka ghorofa ya kwanza mpaka ya chini na kuvunjika mguu na mkono. Alikuwa ameshakata roho hata kabla ya kutupwa, na huku kutupwa ilikuwa kama kutoa tu ushahidi kwamba inaonekana jamaa alijirusha kutoka chumbani mpaka chini. Majirani waliona hilo tukio na kwenda kutoa msaada, lakini walikuta mtu ameshakufa, na ndipo walizidi kuamini kwamba hiyo nyumba huwa haina amani hata kidogo, na kila mtu aliyekuwa anakaa humo basi lazima afe. Walichukua mwili na kupeleka mortuary, na hapo hapo ndipo Doreen alikuwa anaruhusiwa kurudi nyumbani. Sasa wakati anatoka wodini akakutana na majirani zake wakiwa wametoka kuhifadhi mwili wa mume wake. Doreen hakujua nini kinaendelea. Aliwasogelea majirani zake na kusalimiana nao huku akiwa mwenye tabasamu. Majirani walimpa hongera na mwishowe walimpa pole iliyomfanya atulie kidogo na kuwauliza pole ni ya nini? Pole ya nini tena jirani? Aliuliza Doreen. Mume wako tumemkuta amekufa baada ya kujirusha kutoka gorofani mpaka chini. Jirani alijikaza kuzungumza na huku akiwa anamtazama kwa huruma sana Doreen. Doreen alishindwa kulia na kujikuta aliganda na machozi yake akiwa yanamtiririka mashavuni na mwishowe akapoteza fahamu. Majirani walimchukua mtoto na kumshika huku wakiwaita wauguzi na daktari wampe huduma ya kwanza Doreen mpaka pale atakapokuwa sawa. Baada ya masaa kadhaa Doreen alirejea kwenye fahamu na kukutana na mama yake na ndugu wa Fredi wakiwa wamekuja kumuona kuchukua mwili wa ndugu yao. Walichukua mwili na kumchukua Doreen hadi nyumbani walipokuwa wanaishi, lakini Doreen aligoma kabisa kuingia ndani ya hiyo nyumba. Ndugu zake na Fredi walienda kuchukua vitu vya ndugu yao. Mama Doreen alichukua vitu vya Doreen na kurudi ndani ya gari, kisha wakaanza safari ya kurudi mjini. Majirani wa Doreen walimwaga jirani yao na kumwambia kwa mara ya kwanza mtu aliyeishi kwenye hiyo nyumba kupona ama kutoka akiwa hai. Alikuwa ni Doreen peke yake aliyeweza kutoka akiwa kwenye hiyo nyumba. Walifika mjini na Doreen alifikia nyumbani kwa mama yake, na hata ule ugomvi waliokuwa nao ulikuwa umeisha, maana Doreen alikuwa ameshapata mtoto ambaye ndio mjukuu wake. Na Betty naye alifanikiwa kufika kumjulia hali rafiki yake na kuishi naye kwa muda mpaka pale atakapokuwa sawa. Usiku wa siku hiyo walilala na ndipo Doreen alipata kuota akizungumza na kile kiumbe cha ajabu kilichomuua Fredi. Hiyo ndio sadaka ya damu uliyotakiwa kuitoa baada ya kuvunja masharti ya kuhama kwenye nyumba yenu. Kile kiumbe cha ajabu kilizungumza huku kikiwa kinamtazama Doreen. Sadaka ipi? Doreen aliuliza kwa mshangao. Damu ya mume wako imemwagika ili kusudi kuipatia malipo mizimu iliyokupa mtoto. Hutakuwa na sadaka nyingine zaidi ya mumeo, na ndio sababu ya kifo chake baada ya kuhama nyumba ambayo mliwekeana ahadi na mizimu. Kiumbe hiki kilipomaliza kuzungumza maneno haya kilipotea, na Doreen alikurupuka kutoka usingizini na kukaa kitako, huku Betty akiwa anamshangaa rafiki yake, maana alishtuka mpaka yeye. Kuna nini? Aliuliza Betty. Ni ndoto tu ya kutisha, Doreen alijibu akiwa anashushia na funda kadhaa za maji. Pole. Usijali, Doreen alimjibu huku akiwa analala, na wakati huo huo mtoto alikuwa amelala fofofo kwenye kitanda chake. Haya ndiyo yakawa maisha yake mapya mwanadada Doreen baada ya kupata mtoto wake. Bwana Amani Kigoya anatuambia kwamba huu ndio mwisho wa simulizi ya Mimba ya Maajabu. Anatuambia kwamba kila jambo hupangwa na Mwenyezi Mungu, na kama hujaandikiwa haiwezi kuwa yako, na hata kama utalazimisha kupola basi itakuwa yako na mwishowe itapotea, ili kukamilisha yale maandiko. Muamini Mungu, maana yeye hujibu maombi yako bila masharti wala kupokonya ulichokuwa nacho.